Au heshima ya mzazi. Nyanyuka, njoo.
Huyo anaitwa ni ndugu wa Whozu huyo.
Eh?
Huyo anaitwa ni ndugu wa Whozu.
Huyo anaitwa dada yake Whozu huyo.
Heshima ya mzazi, lazima umrespect mama yako. Una boyfriend, huna haja ya kumpeleka popote, njoo ujiintroduce. Njoo mweleze mama yako, nina mchumba, nina bwana, nina senso. Sio mnakuja kujiintroduce mbele ya halaiki. Mimi sintopenda asilani.
Ndio.
Nilikwambia namtaka Wema, njooni hapa, mnaniadhiri. Na kakaangu huyu amekuja kutoka mbali, ameniambia dada, tutoke, tunaadhirika.
Mjomba huyo.
Kumbe.
Nataka simzuii mwanangu, heshima nataka itawale. Nataka mtu respect tukiwa wazazi. Na we nyamaza, ndio mama umefanya nini?
Kaa kimya Gigi.
Baada ya kusema hayo machache, mimi nimemaliza. Namtakia kila laheri. Bado still nampenda mtoto wangu kupita kiasi. Nampenda, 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 hata mfanye nini, I love her very much. Nimemaliza, lakini still naomba na nyinyi muwe na adabu na heshima.
Kwanza kwa nini anko alinyimwa maiki? Anko kama alifuata maiki hivi, wakambeba wakamtoa juu juu.
Anko alipata anko wakambeba wakamtoa juu juu. Anko ndo alisema dada tutoke humu ndani wanatuadhiri.
Wakati Mama Wema anamaliza, wakati Mama Wema anakaribia kumaliza kuongea, anko alienda kwenye maiki.
Anko kaenda.
Pakatokea kundi la watu likatoka naye.
Dada mmoja alikuwa ni dada mmoja bonge bonge hivi.
Ni sister, itakuwa basi itakuwa ni ndugu, itakuwa basi ni ndugu zao.
Ni sister mnene mnene hivi dokora. Akaenda akambeba juu juu.
Itakuwa ni ndugu kwa sababu anko kwa alivyokuwa ningekuwa ni mimi asingekubaliana na mimi.
Akamtoa anko. Afu alinifurahisha baadaye wakanacheza nani kama mama anko hapa, Wema hapa na mama yake Wema hapo ameshikana wanacheza.
Sasa washamaliza, washaona kabisa.
Sio unanielewa? So mama alichafukwa sana Jeyara. Yaani mama alichafukwa na mpaka anaondoka bado anaongea, japokuwa maiki kapokonywa lakini anaondoka bado anaongea. Umsikia Gigi alivyosema, sema mama, si alivyoambiwa.
Mi huwa nasema kitu kimoja. Nilishaambiwa sana na watu kuoa, lakini nilipopigwa simu ya mjomba wangu nilichanganyikiwa. Mjomba. Kwanza hana mipaka kwenye huwa anazungumza vitu ambavyo yani ajali wala nini, yani angalii position, yani position nini, yani JR, yani wewe ni nini JR tu.
Tunatukanwa, tunatukanishwa hapa dadangu, tuondoke.
Poa.
Mama akasema kaka subiri nitapewa mic.
Tuondoke.
Nitafurahisha.
Watastarehe.
Nitafurahisha. Hilo ndo ambalo ameliongea mama.
Sema Singida inaenda taarifa nzuri kwa Mama Wema kwa kweli.
Kwa kweli, kwa kweli.
Hata wale wazee mabibi kule na mababu hawatomzungumza vibaya Mama Wema. Mimi nakwambia ataonekana ni mama anapambana, lakini kuna namna tu nguvu inamzidi yani.
Mina naamini kabisa kabla hata mwaka huu haujaisha inawezekana barua ikaenda jamani. Kwa maneno haya kama Whozu ukiziba tena masikio ndugu yangu. Whozu ukiziba masikio pole. Sasa kuna hili la mwisho ambalo mama amezungumza na sisi waandishi wa habari kuhusiana na mahusiano. Na uzuri hapa amezungumza mengi, ameongea kuhusiana kwamba alishawahi kuongea na Whozu labda kuhusiana na swala la yeye kukaa kwa Wema, kwamba hapendezewi, ashawahi kuwakanya kwa namna moja au nyingine.
Ndio. Ndio.
Majibu yote haya hapa, tumsikie mwenyewe anavyoongea.
Mimi hilo ni lao. Kwanza hakuna mzazi ambaye anapenda kuona watoto wanaishi kama jinsi wanavyoishi. Mimi nikiwa mzazi sifurahi wala sipendi kuona mwanaume yoyote including you, wote hapa mnakwenda mnakaa kwa mwanamke, sipendi. Lazima wewe uonyeshe kwamba ni mwanamume, na lazima hata kama mnakaa kwa makubaliano, nendeni kwa wazazi mjitambulishe. Sasa huu ni uhuni, umenielewa? Ni uhuni ambaye kwa mzazi yoyote, kwa mtu yoyote huwezi kufurahia kitu kama hicho. Nimeshawafesi mimi, sipendi kuja kwenu kwa sababu so and so and so, lakini swala ni kwamba kama wao wameamua na mnakaa, wazazi hawana blessing zenu, msi-expect kwamba mtaishi kwa furaha. Lazima wazazi mnakaa mnaishi kwa pamoja, wazazi wanafurahia. Umenielewa? Huo ni uhuni, ni upumbavu Mimi binafsi siupendi hata kidogo, siupendi. Naomba niishie hapo kwa sababu yanakera, umenielewa? Yananikera, nakereka nikiwa mzazi, nakereka, sipendi, sipendi kabisa. Naomba nikwambie, swala la uzazi ni swala la Mwenyezi Mungu, umenielewa? Sasa ukiniambia kwamba ni mshauri, Mungu akipanga atazaa, atazaa, hata kama awe na umri wa miaka 60 atazaa, umenielewa? Hoja tu Mungu anampa mayai na anashika uzazi, basi one day atapata mtoto. Hakuna linaloshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mama huyo.
Mama anakerekwa sana. Swala la uzazi tumwachie Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni kwamba anapata hata ujauzito, maana yake atazaa. Umenielewa eh? Hilo mimi niko na yeye.
Na hilo swala kwanza sio swala la hilo swala la watu kujifanya sijui Wema hazai.
Nipo wazi.
Kila anayesema hivyo ni mpumbavu. Mjinga sana. Kwa sababu haihusiani kabisa na Wema hili swala.
Kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa.
Yaani ni vitu viko nje kabisa ya uwezo wake. We enjoy tu, kama umempenda mtu mpende. Sasa utakuwa nitakufanyaje?
Hivi umeisikia hiyo kauli ya kwamba mtoto wa kiume kwenda kukaa kwa mwanamke si kitu kizuri, sipendezwi nacho.
Si ndio maana nakwambia hiyo baadaye hiyo mama alivyoona akapiga misumari. Hiyo lazima kwenye mambo kama haya ya
Na hata kama mnakaa kwa makubaliano, kwa sababu kuna comment kwamba Whozu ndo wanalipa kodi, wanachanga. Kama mna makubaliano hayo, bado mnatakiwa kurudi nyumbani kwa wazazi. Sio, unanielewa eh? Kwamba mama, mimi nakaa na huyu, usione kwamba nakaa naye ukaona labda yeye mimi namlea au nini. Huyu mchumba wangu. Na mimi ninavyojua, unajua oya, siku hizi mambo yamebadilika sana JR. Unajua zamani binti kumwambia mama yake au baba yake kwamba baba nina mchumba ilikuwa ni changamoto. Ni washenga. Hapo ni washenga ndo wanafanya kazi hiyo.
Mwanaume bwana, mwambie tafuta mshenga aje nyumbani, mimi nitakubali.
Mshenga, mwanaume aendi mwenyewe siku ya kwanza ati niende mimi. Ni mshenga ndo anakuja kufanya kazi yake, mwanaume anakuja kuonekana baadaye. Lakini siku hizi jamani, da, utandawazi umekuwa utandawaziwa, nisielewi kabisa je. Sasa tumwache Mama Wema hivyo, mwenye kuelewa kaelewa. Na hili swala amesema anaongea na watoto wa kike, maana yake ni kwamba amewagusa watu wengi sana kwenye hiyo sekta. Amewagusa watu wengi mno. Sio, unanielewa? Mimi sina cha kuongezea hapa. Mama ameongea, ameyamaliza. Na huyu ni Wema tu ambaye tunamuona mtandaoni na baadhi ya wasanii ambao wanaishi hivyo tunawaona mitandaoni, lakini kuna huku chini huku ambako hamna mtu anayejulikana wala na sijui aseme labda ndo mwenyekiti wa serikali za mitaa kwamba yeye ndo anajulikana kwa mtaani. Watu kama hao hawapo, ila watu kama hao ambao tuseme tunawajua mitaani ni wengi sana ambao wanaishi maisha ya hivyo, wengi, na wazazi wao si ajabu wameongea mpaka wamechoka. Kuna watoto wengine hawaongei kabisa na wazazi wao kwa sababu ya kuishi na wanaume bila wanaume wenyewe kwenda kufanya nini, kutoa taarifa. Mimi kuna mwanangu mmoja, simtaji jina lake, lakini amemchukua binti kwa rafiki ya, amemchukua binti kwa sehemu ambako yeye alikuwa anaendaga kula chakula. Sijui unanielewa JR.
Didi, mbona umekuwa serious sana?
Naumia kwa sababu hivi vitu viko. Mimi nina mwanangu kabisa na nilimwambia mwanangu hicho unachokifanya kitakutokea puani. Na mwanangu kabisa, mshikaji wangu, kamchukua mwanamke binti, kamchukua binti kwenye sehemu ya kulia chakula.
Yeah?
Yaani anakoendaga kula chakula, yule dada na mdogo wake ndo amsaidia saidia kuuza pale. Kamlaga yule mdogo.